Aya, kuna investor mwenye ako pale nje na maybe ako na shop, ako na BZ, angetaka kujua nini huwa inaharibu hii gear sana.
Sana sana unaona saa hii tunaweka clutch.
Clutch.
Gari ilikuwa imekwama, nikaichoma. Sasa kuichoma, yani sasa unaona hizo parts zikaisha. Sasa ndizo tulikuwa tunataka kubadilisha.
Okay.
Sasa badala ya kubadilisha hizo parts, tukaamua tununue clutch nyingine mpya.
Yeah.
Juu bado hata hiyo ilikuwa bado ya kupigiliwa.
Oh.
Sasa hata hiyo ya kupigiliwa sana sana ikuwagi ati iko guaranteed.
Okay.
Sasa kuweka mpya ndio the best.
Okay, kuna mtu anaweza uliza yake clutch ikichapa ni kama how much, clutch plate ikichapa ni kama pesa ngapi?
Kunalingana na aina ya gari.
Okay. Okay. Na kuna investor mwenye ako pale nje.
Tena inategemea na duka yenye unaenda.
Okay.
Juu duka si ya mtu mmoja. Unaweza enda kwa duka hii, uende kwa hii, usikie bei ni tofauti. So kwa pande ya clutch hauwezi sema kwa chuma yote, hauwezi sema ati specific bei ni juu si kila mtu si ati wanatoa pahali pamoja wote.
Okay.
So kuna mwenye anataka faida kidogo, kuna mwenye anataka kubwa. So unless uende kuuliza kwa duka.
Okay.
Sasa hiyo hainaga price, fixed price.
Okay. Wewe kama mechanic, ni nini unaweza ambia investor avoid ndio asiharibu gear ama clutch plate yake?
Sana sana ukitaka kuavoid, ukienda ukwame, hufai kulazimisha hiyo gari.
Okay.
Hufai kuilazimisha juu ukiilazimisha automatic inachoma hiyo clutch.
Okay.
Ama inaweza haribu hata kitu kingine.
Ama inaweza haribu kitu kingine.
Okay, inaweza haribu kitu kingine kama gani?
Sasa unaona kama hii venye ilikwama, ilichoma clutch. Sasa huyu driver hakuiforce, alitafuta kinga ikakuja ikamvuta. Sasa unaona jaribu flywheel, jaribu pressure plate. Sasa unaona kwa kweli vitu kama hizo. Sasa angeiforce, ingeharibu hii disc ya nini ya flywheel na disc ya pressure plate. Sasa unaona hapo bado hata haijaharibu hizo vitu.
Okay. Alafu swali lingine yenye naweza wauliza, kwa hizi tipa zenye mmekuwa mkiunda akina Ashoka, akina Tata, akina BZ, ni gani huwa mna change sana? Ni gani yenye wewe umeunda sana yenye unajua ai, ukiona tu mtu amenunua hii gari unajua huyu wewe lazima utaingia kuja, utanitembelea very soon.
Hii gari yenye najua ni anti.
Sasa
Hiyo ndio Tata. Anti lazima akutembelee mara mingi. Lazima ukinunua anti lazima hiyo najua anti atakuja kuangalia watoto mara mingi. Kama ako njaa.
Okay. So ni Tata ndo inakuanga na hiyo challenge sana.
Sasa hiyo inakuwa na hiyo challenge mingi mingi hivi kidogo kidogo hapa kulingana na venye inafanyiwa mwenyewe ana maintain.
Okay. Okay.
Kuna mwenye anaweza iachilia, kuna mwenye akisikia kashida ni kadogo tu anakuita. So akikuita urekebishe, inaweza kaa sana bila kuharibika.
Oh.
Lakini hiyo anti lazima angalie watoto kaa wako njaa.
Tata lazima atatembea.
Lazima Tata atembee.
Okay. Na gari kama FPZ.
Hizo hazina shida.
na
Hizo hazina mashida mingi hizi za juu juu.
Okay.
hizi magari za hii.
Okay, na
Sasa unless hiyo uone imekaa sana ina leak, useme kuja tufungue hiki tufunge tena tubadilishe hizi vitu, lakini si ati imesimama imeharibika, ni kujitakia kwake
okay.
No, lakini mimi naweza sema gari ni mtu ana maintain.
Okay. Okay.
Hata hiyo si hatuwezi sema hata hiyo VZ ni famous sana.
Juu kuna ule bado anaikimini vibaya. Okay.
Gari ni ku maintain tu.
Na venye huyu nimesikia huyu ametaja kuhusu kufunga engine, eh? Na engine ndio roho ya gari, si ni kweli? Nini na nini mtu the same way umetuelezea kuhusu gear, ni nini na nini mtu anafaa avoid ndio asifunge engine ama engine isiue rings ama
Sana sana kuzuia gari isiknock, unafaa kumeasure oil daily, hata imeandikwa unamesha oil daily, maji, vitu kama hizo.
Okay. Wewe unaweza ambia
na kuavoid kulink kwa oil, kumwaga mwaga oil ovyo ovyo. Unajua kuna inaweza kuwa inamwaga, si unaona kama hii hakuna link yote, unaona hapa hiyo gari sasa haiwezi knock juu haina link ya oil.
Okay.
So inaweza kuwa bado inakunywa. Na sana sana acha tuseme tu kuangalia oil daily. Unaona ukiona inapungua unaenda maybe una top up.
Haya, ukiona sana sana inakunywa, unaweza maybe kuangalia kitu yenye ina, yani kitu yenye inatuma ikunywe hiyo oil, ama ime link zimeisha, ama maybe turbo inaweza kuwa bado inakunywa oil.
Okay. So hiyo ni kaa kusema mtu akiwa na tipa yake lazima daily ana make sure ameangalia oil ndo isikuwe na isikam kunock maji.
Na maji sana sana, unajua hata moroko inaweza chapa.
Okay. Kuja kwa engine. Ni tipa gani mmefunga engine sana ukizikompare zote? Kama venye gear mmesema ni Tata.